Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea kumake headline kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Whozu na mpenzi wake Wema Abraham Sepetu. Ifahamike kwamba siku za hivi karibuni bwana mkubwa Whozu alimchukua Wema Abraham Sepetu kwenda kumtambulisha ukweni bana. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana baada ya Whozu kuonesha sasa huu ndo wakati sahihi wa kwenda kumtambulisha Wema Abraham Sepetu ukweni huko kwao Moshi. Bana, ni kitu ambacho kina trend sana baada ya Wema Abraham Sepetu kuonekana kama akiwa na fly hivi baada ya Whozu kukaa muda mrefu sana na kuona kwamba huu ndo wakati sahihi wa kumpeleka mwanadada Wema Abraham Sepetu nyumbani kwao ili wamfahamu bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii na ni jambo ambalo kila mtu amezungumza venye ambavyo yeye amefahamu na kulielewa. Wengi wamesema kwamba hiki ambacho amefanya Whozu huenda ikawa ni sahihi kwa sababu huu ndo wakati ambao Whozu ameona wa kuwaziba mdomo wale ambao wanazungumza juu ya mapenzi yao, kusema kwamba yeye anaishi kulingana na Wema Abraham Sepetu, anategemea maisha ya Wema Sepetu, anaishi nyumbani kwa Wema Abraham Sepetu, lakini ameona kwamba yale yote ambayo yanaenea kwa mitandao ya kijamii basi awazibe mdomo wale wote ambao wanazungumza kusema kwamba huenda ikawa labda yupo kwa Wema Sepetu kwa ajili ya maslahi tu, labda ameona sasa aende kumtambulisha Wema Abraham Sepetu nyumbani kwao kweli. Lakini wengine wamesema kwamba Wema Sepetu ni Muislamu lakini bwana mkubwa Whozu ni Mkristo. Sasa itakuwaje juu ya wawili hao? Kwa hiyo wengi wamesema kwamba kuna ndoa mseto, huenda ikawa labda Wema Abraham Sepetu ataolewa na bwana mkubwa Whozu katika swala la ndoa mseto, lakini wengine wanasema kwamba huenda ikawa labda Whozu ameenda kumtambulisha Wema Abraham Sepetu baada ya story kuenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba labda kwa vile maisha ambayo anaishi Wema ni mazuri zaidi kumzidi bwana mkubwa Whozu, na Whozu ameenda kwa Wema kwa ajili ya kufuata upepo tu, kwa sababu inaripotiwa na kuelezwa kwamba Wema Abraham Sepetu ni mwanamke ambaye ana upepo sana hapa nchini Tanzania. Kila mwanaume ambaye atakayepita kwa Wema Abraham Sepetu lazima awe star. Tumeona Diamond Platnumz amepita kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, amepata star mkubwa sana. Lakini ukiachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, tumeona Idris Sultani na wasanii wengi tu wamepitia kwa bwana mkubwa, amini kwa mwanamama Wema Abraham Sepetu na amekuwa mastar. Lakini tumeona kwamba star mkubwa sana ambaye hivi sasa tunaye hapa duniani bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, bonge moja la mwigizaji hapa nchini Tanzania, alikuwa na mahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu, naye pia alipata umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo huenda kwa hata Whozu labda alifuata umaarufu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya huenda ikawa labda tu ni kama tu trending tu kutafuta unapompeleka mtu nyumbani kwenu haimaanishi kwamba labda ndio utamuoa. Unaenda tu labda kumuonesha nyumbani kwenu, lakini huenda ukabadilisha maamuzi. Kitu ambacho watu wanataka ni ndoa bana. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba baada ya Whozu kwenda kumtambulisha mwanadada Wema Abraham Sepetu nyumbani kwao, waliporudi Dar es Salaam, naye Wema Abraham Sepetu sasa aliona ni wakati sahihi kwenda kumtambulisha bwana mkubwa Whozu nyumbani kwao kwa mama yake mzazi. Sasa basi, baada ya kumpeleka Whozu nyumbani kwao kwa mama yake mzazi, kiukweli mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu hakuonesha furaha kabisa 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 ya kumpokea bwana mkubwa Whozu kama mkwewe. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana baada ya mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kama vile kutoonesha furaha baada ya Whozu kwenda kutambulishwa nyumbani kwa kina Wema. Ni kitu ambacho for sure kama vile mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu amtaki hivi Whozu, na hii ni kutokana na kumuita muuni, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama vile mjanja mjanja tu, yupo kwa Wema Abraham Sepetu kwa ajili ya kupata jambo fulani, alafu baadaye anaondoka na kuachana na mwanadada huyo. Ndicho hicho ambacho anahisi mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kusema kwamba kweli amekuja kumtambulisha, lakini nafsi yangu haikufurahiwa sana, kwa sababu natamani kumuona mwanangu anakuwa na mwanaume bora ambaye kiukweli mwanaume huyu ambaye anaweza akamheshimisha na mwanangu kuweza hata kugombania kwenye moja ya cheo kwenye serikali, kupata moja ya cheo. Mfano mzuri wa mwanadada Jokate Mwegelo, amekuwa ni mtu ambaye Analiheshimisha taifa baada ya kupata cheo cha kuwa DC na kuendelea kuwa na vyeo vingine huko serikalini. Hicho ndicho ambacho anawaza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo kinachomfelisha labda Wema Abraham Sepetu kuwa katika vyeo mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, kwenye serikali yetu ya Tanzania, huenda ikawa labda aina ya wanaume ambao wanatembea nao mwanadada Wema Abraham Sepetu wanakuwa ni watu ambao kama vile hawana maadili hivi. Kwa hiyo ndio hicho ambacho mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu huenda ikawa labda kinamuuzi kwa bwana mkubwa Whozu kuonekana kwamba kama vile mjanja mjanja hivi katika swala zima la uhuni, kama vile alivyomuita kipindi kile ambacho mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa na happy birthday yake kusema amtaki bwana mkubwa Whozu kwa sababu ana ujanja ujanja sana kwa mtoto wake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Wema Abraham Sepetu kumpeleka bwana mkubwa Whozu nyumbani kwao kama Whozu alivyofanya kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kumpeleka nyumbani kwao Moshi. Ni kitu ambacho kina speed sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa. Wewe mpenzi wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kama vile kumkataa hivi bwana mkubwa Whozu, unahisi kwamba ni sahihi kwa mwanadada kama Wema Abraham Sepetu, superstar mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, kuchaguliwa mwanaume wa kumuoa na mama yake mzazi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tutrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na kusubscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information.